Karibu kwenye Trend za 257 Burundi, zikileta kwako na Djibril.
Karibu sana mwana SNS popote pale ulipo, ninayo furaha kubwa ya kukutambulisheni segment yetu mpya itayobeba jina la Trend za 257. Sawa na vile wana SNS wapo nchi mbalimbali, tumeamua kuanza na segment hii itayokuwa ikikuletea habari zilizo trend nchini Burundi. Moja kati ya habari tulizonazo siku ya leo ni habari inayomhusu mwanamuziki VichouLove kutoka lebo ya The Fighter Production kukutwa na virusi vya corona, habari ambayo imewashtua sana mashabiki wa burudani nchini Burundi na kutamani kufahamu anaendeleaje na imekuwaje mpaka akakutwa na virusi hivyo vya corona. Tumejaribu kumtafuta mwanamuziki VichouLove ili atueleze imekuwaje mpaka akakutwa na virusi hivyo na anaendeleaje kwa sasa. Huyu hapa VichouLove amesikika.
Yes, jambo jambo sana. Anaitwa VichouLove, mkali wa live music. Chenye naweza nikasema ni kushukuru serikali kwa mpango project ya kupima wanafunzi sawa wakienda shuleni kutoka mu likizo, likizo time. Sasa ilikuwa ni mtoto wa dadangu, sistangu, alikuwa kwenye likizo hapa kwangu, maanake anasomea huko Bilimani. Siku sasa za kwenda shuleni zimefika. Kutokana na hii project ya serikali kupima watoto wote mbele ya kwenda kwa masomo ili wasije kuwa wako na hii virusi COVID. Mimi sasa nienda kupimisha mtoto wa sister yangu ili tuone kama anaweza enda shuleni, iko sawa, iko na afya nzuri. Hiyo kuenda huko kupimisha mtoto wakakuta yeye ana hii COVID, ikabidi sasa na mimi nijipimishe niangalishe kama niko sawa, wakakuta na mimi niko na hii COVID, lakini sikusema eti naugua sana, maanake waliona mapema. Niko nakamata dawa, niko kwa dawa tena, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa kabisa. Lakini nishukuru tena na serikali kwa project hii, ili na watu wote niwaambie na wenyewe wao wanaenda kujipimisha ili waone ama wajue afya yao jinsi ilivyo. Hii COVID isije kukamata watu wengi. Yes, asante sana.
Baada ya kumsikiliza VichouLove akitueleza imekuwaje mpaka kukutwa na virusi hivyo vya corona, imetubidi tumtafute pia msimamizi wake Happy Famba ambaye amekuwa karibu naye wakati wote huo. Manager, uliposikia VichouLove ana virusi vya corona na wewe ndiye ulikuwa naye karibu, ni utaratibu gani ambao uliufanya?
Naitwa Happy Famba. Nina masikitiko sana kwa kuona mwanamuziki wangu Vichou kwa jina maarufu mkali wa live music. Masikitiko yangu yapo sana kwa sababu last month tumesafiri naye kwenda Uganda kurekodi. Hapa kwetu Burundi tumepima COVID, tumekuwa tupo sawa, imekuwa ni negative. Ukifika airport ya Uganda mara nyingi upimishwi, unaenda tu direct nyumbani. Tukarekodi nyimbo na tukashuti video, tulifanya kama one week tupo Uganda. Sasa tumefika hapa Burundi, airport ya Burundi wametupima COVID, imekuwa negative. Tukaenda hotelini huko karantini ya siku 7, imekuwa negative. Tukakaa hapa Burundi kama wiki 2 ama wiki 3. Sasa unaona pamekuwa likizo ya Pasaka, mtoto wa dada yake amekuja kumtembelea nyumbani kwake, na kuna sheria serikali imekuwa imetoa wanafunzi wakirudi shule wapimishe COVID. Sasa Vichou kusema mpeleke mtoto shule, imebidi aanze kumpimisha COVID. Ile kumpimisha COVID, yule mtoto wa dadake akakutwa na COVID, ikabidi Vichou na yeye apime COVID, ndo akakuta positive. Yani yule mtoto pamoja na Vichou wamekuwa wapo positive. Ikanitia uoga mimi kama manager wake, nikasema wacha nipimishe dereva wake. Dereva wake kumpimisha tukakuta ni negative, na mimi pia nikajipimisha nikakuta negative. Basi wakamwambia akae lockdown siku 7 hivyo, Hivi kwa anapata matibabu, wamempa dawa anywe. Mande inshallah tutaenda wampime tena tuone hali yake ikoje. Ya, nashukuru sana Sauti na Simulizi kwa kufuatilia habari za hapa kwetu Burundi. Tunashukuru sana, tunawapendeni sana. Mbarikiwe. Asanteni sana tena sana kabisa. Kwa niaba ya Warundi wote pia na kama mimi mkurugenzi CEO wa lebo ya The Fighter Production nikisimamia msanii Vichou Love. Asanteni sana.
Asante sana manager Happy Famba kwa time yako na kuweza kutupa nafasi ya kuweza kusikika kwenye Trend za 257. Ni kushukuru pia mwana SNS ambaye ulikuwa ukitufuatilia kupitia Trend za 257. Mimi naitwa Djibril, tukutane tena next time. Bye bye.